Piga simu kweli huyu jamani.
Sasa atapiga saa ngapi jamani?
Sasa ndo haijulikani atapiga saa ngapi. Tuwe na subira tu. Subira yavuta heri. Simu inaita hiyo.
Inaita ndio.
Inaita chuma. Atakuwa ndo yeye. Namba ngeni, si ndio?
Inaita alafu namba ngeni.
Ni yeye huyo, pokea.
Ndio yeye.
Pokea mke wangu, afu jitahidi kuongea sauti ya upole, nyenyekea. Kuwa mnyenyekevu kwenye hili.
Halo, Kijumbe hapa nakukumbusha hela ya vikoba. Leo tarehe ya mwisho.
Hivi kumbe nawe unacheza vikoba. Sasa vikoba si uachie maskini bwana, eh? Wewe mke wa tajiri bilionea anamiliki mashule kede kede hapa mjini. Unacheza vikoba, eh? Unajizalilisha bana, achana na vikoba wewe, mke wa bilionea tajiri Guram.
Samanini jamani, kumradhi. Mi mwenyewe nilijua ni yule kijana kashapiga. Kumbe ni Kijumbe kanipigia na nikumbusha hela ya kikundi. Ase, mambo mengi naye huyu. Waniache mimi kwanza bana.
Alafu sisi tunasubiri simu ya huyo kijana bana. Simu nyingine ambazo hazina msaada hapa, achana nazo mke wangu. Kwanza wewe unacheza vikoba, si nimekukataza lakini mke wangu, achana na vikoba vikundi. Wewe unakosa nini nyumbani? Ni kitu gani unakikosa hapa? Kila kitu kipo. Kila kitu unachotaka mimi nakupa. Vikoba, vikoba, vikoba vya nini mke wangu? Ah, mimi unaniuzi sasa.
Ni kwa zamu yangu.
Achana na vikoba sasa, mimi nilishakukataza hilo swala bana. Ah, Guramu, hebu acha basi kumfokea shemeji namna hiyo. Shemeji kateleza kidogo, basi inapaswa tusigombane. Unataka kuanzisha ugomvi wa kifamilia tena? Eh? Na uzuri wake shemeji yuko na sisi toka mwanzo hadi saa hii. Na yeye ndo kaanzisha hizi harakati za kutusaidia. Isingekuwa yeye, si tungeendelea kujificha ndani tu. Tungejificha ndani hadi lini? Kateleza kidogo basi, hakuna haja ya kulumbana. Acha kupokea simu zisizokuwa na maana mke wangu. Acha kabisa. Unaniharibu kisaikolojia. Ishu za vikoba nilishakwambia toka kitambo kwamba huu mchezo achana nao. Kila kitu unachotaka mimi nitakupa. Achana na vikoba. Sasa ole wake nione tena unapokea masimu simu ambayo hayahusiani kabisa na kilichotuleta hapa ba.
Asa namba ya huyo kijana mume wangu mimi naijua. Sijui ni ipi, ndio maana napokea tu kila simu inayoingia. Namba ikiwa ngeni lazima nipokee, nijue ni nani, kwa sababu huyo kijana mwenyewe sisi hapa namba yake hatuna. Ina maana yeye kachukua ya kwetu tu, ya kwake hatuna, hatujui inaishia na ngapi wala ni namba ipi. Kwa hiyo itabidi tu nipokee kila namba. Mume wangu utanisamehe kwa kweli. Kama nitapokea simu nyingine ambayo haihusiani na hapa, basi utanisamehe baba yangu.
Mara ti kapiga mchepuko. Sijui patakuwaje, patakuwa padogo. Guram, unatakiwa tuwe mvumilivu kwa sababu yule tumempa namba yetu. Kwa hiyo yeye ndo tunasubiri atupigie. Hatujui atatupigia kwa namba gani wala namba yake hatuijui. Kwa hiyo kila namba inayopiga hapo itabidi tu shemeji apokee. Kwa hiyo kama itakuwa ni mchepuko basi tena itabidi tu uvumilie basi. We kijana nawe piga, piga bwana, wacha kutuchelewesha watu wazima. Tunasubiri simu yako bwana. Ibaki kidogo nitoe mkojo. Maana nilikuwa na ukeng'etera usiokuwa kawaida. Yaani nasikia kabisa kojo linadunda kwenye kibofu twi twi twi, limebaki kidogo tu lidondoke. Nilikuwa najikaza tu kumwambia yule bwana kwamba handai chochote kile, hana anachonidai katika hospitali yangu. Tushamalizana. Na nimemwambia kama kweli unanidai fedha, njoo na maandishi ambayo tumeandikiana na mhuri wa serikali, nikulipe pesa zako.
Hivi unajua wewe Dr. Sengo unajitafutia matatizo makubwa tu yasiyokuwa ya kawaida. Kwa sababu kwa hiyo wewe mwenyewe unaona hilo ndio suluhisho, eh? Hilo ni suluhisho. Badala ya kumlipa mtu pesa zake, angalau amekuja na tempa ndogo, hajataka kukudhuru, umpe hela zake aondoke kwa amani, bado tu unamkazia. Unataka alete maandishi, maandishi yapi? Maandishi yapi wakati hela zake umechukua kweli umekula? We baba wewe. Wewe, hizo pesa ulizochukua kwa mzee Zumbe zitakutoa jasho.
We, haniwezi. Kisheria haniwezi.
Dr. Sengo, rudisha pesa za watu kabla hujatolewa kijasho chembamba. Mimi nikuombe tu, rudisha pesa za watu, kwa maana mimi sitakuwa na ushauri tena. Kwa sababu yule baba kama atakwenda kuungana na Bikachala, wakaja kudai haki yao akakupeleka polisi, hiyo kesi hautaiweza.
Sasa wakinipeleka polisi ndio wamepotea kabisa, hawatoniweza. Because they don't have a written document ambayo inaonyesha kwamba mimi Sengo wamenipatia kesi ya pesa milioni 20. Hawana hiyo, hawawezi kunifunga wale. Labda watumie njia nyingine, lakini polisi hiyo kesi maini sana kwangu. Hiyo kesi maini kabisa, hiyo ni supu na kula na chapati.
Ndio uombe sasa akupeleke polisi. Na hiyo ya polisi nimekwambia ni option tu, labda anaweza akafanya hivyo ili kuepuka matatizo mengine, maana kama hivyo kapata nafasi, ametoka gerezani, sijui huko mahakamani, kesi imemkosa kosa, basi kwa mara nyingine sasa hii hatafanya makosa zaidi, ataua kabisa, atakumaliza. Kwa sababu kwanza, first of all, umemtafutia dangulo limemwambukiza marangi ya ukwaju. Pili, umekula pesa zake milioni 20. Hata kusamehe katika hilo, hakusamehe ng'o. Rudisha pesa za watu Dr. Sengo kabla hujapigwa risasi za makalio.
Si umemuona ndugu yako hataki kunirejeshea pesa yangu, licha ya ukatili wote alionifanyia huu, licha ya maambukizi yote haya alionipatia, lakini bado hataki kunirejeshea pesa yangu. Hivi ananitaka nini yule bwana? Ananitaka nini mie? Pesa zangu milioni 20 hataki kurejesha.
Sikiliza Zumbe, unajua wewe tatizo hutaki tu ushauri kutoka kwangu, hutaki kujilegeza, kujiromantisha. Mimi hapa nina uwezo wa kumfanya yule Dr. Sengo arudishe hiyo pesa yako hata na zaidi, hata na kiasi fulani hivi cha nyongeza, atakurudishia milioni 25. Hebu basi jaribu kunielewa mimi hisia zangu, eh? Elewa hisia zangu basi Zumbe.
Na bahati mbaya tayari mie ile pesa nishaikatia tamaa. Na mie nikishakatia kitu tamaa basi nimekatia tu. Si ile pesa ye kaamua kuiletea usengelema, kaamua kunifanyia unyabwimbwi. Haya shega, mie nitaiwacha ile fedha, mie sina shida nayo tena. Sitaki kusikia kuhusu pesa ambayo amenitapeli Dr. Sengo. Sitaki.
Sikiliza Zumbe, mwanaume huwa hasusi cha tena kwenye chake. Kitu cha kwako tena unakisusia. Wewe nipe mimi nafasi moja tu ya kwenda kuzungumza na Sengo arejeshe ile pesa haraka iwezekanavyo.
Basi sasa mie nishasema full stop. Na mie nikisema full stop na maanisha na nitakuwaje na mume la kwanza kutoka Ngazija kususia milioni 20 nilotapeliwa na yule bwana mdogo tu hivi Sengo kabeabea mbavu mbili kanitapeli mie milioni 20. Hizo zitamtokea puani. Wallahi nakwambia nimemsamehe hiyo pesa, lakini kitakachomkuta bunabu.
Vipi, mbona unakorokochoa sana mwanangu? Haipatikani nini? Au ametupa namba ya gari, si namba ya simu tena? Hapana, inaita. Halo? Halo baba, tukutane kwa tumbo mkiwa na milioni 50. Keshi. Keshi.
Milioni 50?
Asanteni sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii ya Mpemba Backup, ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi.